Wa Elikunda TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya. Kumbuka, ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati wote, unatakiwa kusubscribe, kulike, lakini pia kubonyeza kengele ili kuweza kupata taarifa zote zinazokujia kwa wakati wote. Na taarifa iliyotufikia kwa wakati huu ni kwamba kutoka katika hospitali ya Nyanguge wilayani Magu mkoani Mwanza zimethibitisha kufariki kwa Dr. Louis Shika ambaye alijipatia umaarufu kwa njia ya mitandao ya kijamii baada ya kutangaza kutaka kununua nyumba za mnada wa Kigamboni kwa bei ya shilingi milioni 900 na akisema kwamba 900 itapendeza zaidi. Na ndugu wa karibu wa marehemu wamesema kweli Dr. Shika alilazwa katika hospitali ya Nyanguge wilayani Magu mkoani Mwanza kwa siku kadhaa huku akipatiwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mrefu, na ndipo mauti ulipomfika akiwa hospitalini hapo. Katika taarifa hizi zaidi zinaelezea kwamba taarifa za maziko yanatarajiwa kufanyika Agasti 25 kijijini kwao. Nikukumbushe tu kwamba Dr. Shika alikuwa ni miongoni mwa wasomi wazuri, lakini bahati mbaya elimu yake haikuweza kusaidia taifa hili, achilia mbali kumsaidia yeye binafsi. Na wengi walimchukulia kimzaha tangu alipoonekana kwenye tukio la mnada wa nyumba za Lugumi kule Kigamboni, ambayo alitumia neno 900 itapendeza. Makampuni ya kibiashara yalitumia sana umaarufu wake kama fursa ya matangazo, lakini akamwacha hohehahe asi hata na mahali pa kuishi rasmi. Lakini kuwa aliwahi kuripotiwa na kituo kimoja cha televisheni kwamba kufukuzwa kwenye nyumba alikuwa akiishi huko Tabata baada ya kushindwa kulipia kodi. Hiyo ni kifupi tu kuhusiana na Dr. Shika ama Dr. Louis Shika ama kwa 600 itapendeza, na ndio taarifa ambayo imetufikia kwa wakati huu. Huyu kwa ufupi ni kwamba ni mzaliwa wa kijiji cha Kalemela, wilaya ya Busega mkoani Simiyu, na majina yake halisi ni Louis Shika Kidola. Yeye pamoja na ndugu yake Jeremia Shika Kidola ambaye pia ni marehemu, walikuwa wanafunzi wenye akili sana na waliofaulu vizuri masomo yao ya sekondari kwa alama za juu na kupata ufadhili wa kusoma udaktari nchini Urusi mwaka 1984 hadi mwaka 1991 ambapo alirejea na kuanza kutibu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mtazamaji wa Elikunda TV, hiyo ni taarifa ambayo imetufikia kwa wakati huu kwamba Dr. Louis Shika maarufu kama 900 itapendeza amefariki dunia, na tunawapa pole wanafamilia wote, na tutazidi kukupa taarifa zaidi kuhusiana na Dr. Louis Shika. Kifupi tu kwa jina lake halisi ni Louis Shika Kidola, na msiba huu umetokea wilayani Magu mkoani Mwanza. Tutazidi kukupa taarifa zaidi, endelea kulike, subscribe pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote. Elikunda TV ipo kwa ajili ya kukupa taarifa zote zitakazotujia wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.